Sukari Malawi ni shilingi ngapi mfanyabiashara? Na bei ya sukari Zambia, na bei ya sukari Kenya, na bei ya sukari Uganda ni shilingi ngapi? Yaani hapo tunalingana ama tuko tofauti na hizo nchi? Mbona tunakuwa na wasiwasi sana? Mheshimiwa Neema Mwandabila.
Mheshimiwa Spika, mimi niende moja kwa moja kwenye swali ulilouliza. Kwa kuwa mimi natoka mkoa wa Songwe na ndo tumepakana na mkoa na hiyo nchi ya Zambia na Malawi. Sukari kule tunanunua 2500. Sisi Tunduma tunatumia sukari ya Zambia na Malawi. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Shigongo.
Mheshimiwa Spika, mimi kwa mujibu wa gazeti la East African umeuliza bei, nimeangalia hapa kwa mujibu wa gazeti la East African, naomba nisome bei za Afrika Mashariki. Nitasoma kwenye dola alafu mtaconvert. Bei ya sukari Tanzania kwa mujibu wa gazeti la East African ni dola 2.37. Bei ya sukari Kenya dola 1.30. Bei ya sukari Uganda dola 1.35.
Asante sana. Mheshimiwa Msukuma.
Mimi nasema bei ya Uganda 2100 kwa leo.
Kwa pesa ipi?
Ya Tanzania.
2100 kwa pesa ya Tanzania.
Ndio.
Haya, asante. Mheshimiwa Mtenga.
Mheshimiwa Spika, sisi tunapakana na Msumbiji. Sukari ya Msumbiji ambayo inapita pale boda tunanunua shilingi 1900.
Haya, Mheshimiwa mbunge wa Kyela, Mheshimiwa Ali Mlagila Jumbe.
Mimi naongelea sukari ya Malawi, tunanunua shilingi 2500 kule Malawi.
Haya,
Kwa kilo Malawi.
Haya, asante sana. Waziri wa Kilimo, hapa nchini sukari ni shilingi ngapi?
Mheshimiwa, katika hali ya kawaida tukiacha wakati wa madhara na matatizo, mlaji wa mwisho anakula sukari kati ya shilingi, hata sasa hivi sukari ya Kagera retail price wanataka kuuza kwa shilingi 4000. Wanauza shilingi 4000 na risiti nilipeleka kwenye kamati ya maadili iliyonihoji juzi.
Haya. Waheshimiwa wabunge, nadhani mmepata picha. Nadhani mmepata picha. Kwa hiyo hii mamlaka yetu hii, lakini sisi kama nchi lazima tupige hatua, na kwa kweli bunge hiyo ndo kazi yetu. Tunaposikia mambo haya na sisi tuwe tunajiweka humu. Tusijiweke kana kwamba sisi sasa kwenye mambo mengine sisi ni sehemu ya majirani, sehemu ya dunia, alafu kwenye mengine sisi sio, sisi ni kisiwa. Wananchi wote lazima watendewe haki, na bunge ndio hili hili. Wawekezaji watendewe haki, wafanyabiashara watendewe haki, na wananchi pia watendewe haki. Na kwa namna yoyote ile ambayo tutahitaji kutenda haki, hiyo ndio kazi yetu.
Swali langu liko pale pale. Tumefikaje hapa? Tuinue mikono dunia tuiache hapa. Uchawa ndio fashion, kusifia na uchafu kikubwa upate kitu. Walio na roho mbaya, walio na uhakika wa cheo kupata na maamuzi kutoa. Walio na huruma kwa wanaoumia ndio wanatajwa kuwa hawa wasaliti, ni maadui, hawapaswi kuishi. Dunia imefikaje hapa? Nchi yetu imefikaje hapa? Je, na sisi tuiache hivi? Kwa sababu hatujaandaa wakili. Mwisho nimalize kwa masikitiko kwamba hata tukiandaa wakili bado wanaweza kuamua wanavyotaka. Kwa sababu hiyo, je, tuinue mikono tuiache hali ya mambo iendelee hivyo? Msemaji mmoja anasema maneno haya, usipojitoa sadaka unatolewa kafara. Tunaongea tunafungwa, msioongea mnafungwa. Mbona mimi nimekaa kule na kuona waliofungwa kama mbuzi wa kafara? Tunaongea twaweza, Kuuawa, lakini mbona hata ninyi wakimya mnakwenda? Ukiona mchungaji nimeanza kurapu, ujue basi maji yamefika shingoni. Hapo ujue tunapiga pigo lile la mwisho la maisha yetu. Kama ni kufa, acha tufe tukiwa tunajitetea, tuwe kama wakoma wanne waliosema tukiingia mjini tunakufa, tukienda kwa Washami nako tunakufa, na tukikaa hapa napo tunakufa. Afadhali twende kuliko na chakula. Wakituacha hai tutabaki hai, wakituua tumekufa tu. Yo yo, ujue Kafwiro tulikuwa kulapu sisi.